Yao. Ustadhi wasikiza ngoma gani Europe? Ndo hizo hizo za kibongo kule kwetu. Wasikiaga aisifuye mvua imemnyea. Sasa huku ilikunya, sasa nikuisifu tu. Mimi kulingana na sayansi yangu ya Mwalimu Mlevi, nitarajia kwa vile jua limeshinda kuwaka jana kwamba hii barafu ingekuwa imeisha imeyeyuka, lakini wapi? Hao walimu kama walituzengua tu kama sijakosea. Walituzengua tu kama sijakosea. Sielewi, sielewi, sielewi. Jana kunshinda jua, leo pia kunshinda jua. Maana tunavyoongea saa hii tuko kwenye saa 9 na dakika 22. Tangu asubuhi jua limewaka tu, ila barafu haishi. Sasa wale ambao mlikuwa mnajifanya wasomi mno, hebu tuambieni kunaendaje hapo? What's the going? Mbona barafu haishi japokuwa siku mbili zimewaka jua ghafla, yani jua mfululizo yani. Otherwise barabara inaitwa Pantelimon. Sehemu ni Pantelimon. Ndani ya sekta 2 București. Pantelimon sekta 2 București. Hivi ustadhi uenda wapi? Huwezi elewa wewe, huwezi elewa wewe mpaka nikufahamishe. Na tulisemaga tangu kitambo kama kuna kitu kinachoheshimika hapa Europe ama hapa Romania kwa jumla ni pedestrian, wapita njia kwa miguu. Hao watu lazima waheshimu mno. Fanya makosa kidogo tu upate leseni yako imekuwa cancelled, ukapigwa fine ama ukafungwa jela kiurahisi mno. Yaani kule kwenu 254 nyinyi mnawaheshimu na kuwatambua wenye magari barabarani, ila huku ni kinyume. Huku tunawatambua na kuwaheshimu wenye kutembea miguu. Otherwise tunaenda kushoto kwetu sehemu ya Cernica. So tunachukua the left axis. Of course, kwa kawaida unapatia magari yaliyo ndani ya roundabout heshima. You allow the vehicles already in the roundabout. Vile tulivyowaheshimu nao wanatuheshimu upande huu mwingine. So tunashika kibarabara hiki tunazidisha. Leo ma adventure ni ya barafu barafu. Barabara inakaa kama kumekunya ama ukipenda kumenyea mvua. Unajua Kiswahili ni kigumu. Unaweza kusema kama kumekunya ukashangaa, ustadhi, wapi kuna kunya? Manake hapo ndo waganga na waganguzi tuambia kwamba aisifuye mvua imemnyea. Sasa haya maji yalo hapa si kwamba mvua imekunya, la hasha. Ni barafu iliyo pembeni pembeni mwa barabara imeyeyuka mdogo mdogo. So with time ama baada ya muda mwingi hii barafu itakuja itayeyuka yote, lakini huenda ikachukua kama labda siku 6 au hata 10 kulingana na watalii ama watafiti wanavyosema. Wanasema kwamba ikiwa nyingi hivi, maanake kwa muda mwingi haijamwagika kubwa hivi. Sasa hii inaweza chukua hata siku 7 ama 10 kuisha kabisa. Na huko kuisha ni kumaanisha barabara itakuwa ni maji matupu, yani kama vile kumenyesha. Sasa sisi ni nani kama wajaji tukose kuelewa ama tukose kusubiri tuone matukio yatakavyokuwa? Wajaji inamaanisha watu walokuja. Unajua kuna ustadhi wajaji nao kina nani? Sisi kama wajaji, sisi kama watu tuliokuja. Kiswahili nitawafunza jamaa. Kando na kwamba nitawapea maadventure ya barabara, maadventure ya tududu, maadventure ya skuta, nduthi ukipenda, maadventure ya matrela ifikapo wakati ule insha Allah. Lazima pia na maadventure ya Kiswahili kifukuzwe nitawapa. Kifukuzwe nkitunzwe hivyo sasa. Kiswahili kifukuzwe, sijui Kiswahili kikutunzwe, sijui Kiswahili kitunzwe, sijui hivyo hivyo sasa. Sasa hapa ni maadventure mtawalia. Maadventure mtawalia, wozolo, wozolo. Angalia dunia nyeupe hii, dunia nyeupe hii. Sasa aliyeleta huu uitwaje? Huu usayansia ama usayansi wa kwamba kunaweza mwagika barafu kwa siku 3 peke yake na dunia nzima ikawa nyeupe hivi, sijui nani. Manake do sikutarajia hivi. Yaani kule kwetu tunalia mafuriko, kiangazi, huku nao wanalia sijui barafu imemwagika nyingi. Nasikia mtu akilaani, wakati mimi nafurahia manake kwangu ni maajabu, kwangu ni mara ya kwanza kushuhudia vitu kama hivi. Sasa hivi ndivyo wale wazungu nao wakija kule wakipata mafuriko, wakipata kiangazi wanashangaa dunia gani ile. Ila ndio hivyo hivyo Mungu kaumba hivyo. Huku kunapendeza, kule kunafurahisha. Huku kuna udhi, kule kuna kera. Ndio hivyo hivyo kulivyo. Hivyo ndo kuliumbwa, hivyo ndo kuliumbwa, na lazima tukubali matukio yote manake hivyo ndo kulivyo. Ustadhi, huko distance mnaweka vipi? Distance siku zote kwa magari madogo unaambiagwa it's a 4 second rule. Hakikisha gari iliyoko mbele yako, inakuwaga ni 3 second rule but tunaweka 4 kwa sababu ya usalama zaidi. Hakikisha ile gari iliyoko mbele yako kwa mwendo wote unaoenda, iwe ni mwendo wa kilomita 100 kwa saa, kilomita 20 kwa saa, hakikisha gari iliyoko mbele yako umeipatia muda wa sekunde 3. Kwa sekunde hizo 3 unaweza kufanya chochote. Sekunde moja ni ya kufikiria na kuchukua uamuzi.
So sekunde 2 ni za huo uamuzi. Kama umeamua kusimama, kama umeamua kuingia kwa msitu, kama umeamua kujiua, kama umeamua kuua, ni katika hizo sekunde 2. Lakini sekunde ya kwanza ni ya kufikiria ndio ufanye maamuzi. So the thinking and the action. So thinking ni tofauti, action ni tofauti. Otherwise naona tumefika kwenye tuendako, bado mita kama 200 hivi 300. Tunaenda kupakia zigo tulipeleke sehemu tofauti. Tunaenda kupakia zigo tulipeleke sehemu tofauti. Sablabi.